Unaweza kufanya. Haleluya Bwana, unaweza Yesu, unaweza. Bwana, unaweza. Mwambie Bwana unaweza. Yale mambo mmenipenda bule Baba, makubwa zaidi. Haleluya. Mambo makubwa zaidi ya niombavyo, yale mambo makubwa zaidi ya tarajio, yale mambo makubwa zaidi ya niombavyo, yale mambo, yale mambo Bwana makubwa Baba zaidi, yale mambo, mambo makubwa zaidi.
Haleluya. Mtafakarini huyu Yesu aliyevaa mwili akaja akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wa Mungu Baba. Asubuhi ya leo ametukusanya kila lugha, kila kabila na kila taifa. Tuko hemani mwake kwa ajili ya kumwadhimisha, kumtukuza, kulitakasa jina lake takatifu, kuliinua jina lake kuu sana juu ya mataifa. Huyu aliyetukuka anayeitwa Imanueli, Mungu pamoja nasi, au Yesu Masihi, au Joshua, au Yeshua, au Yawe, Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Utukufu, enzi na mamlaka ziko chini yake, yeye aliyepewa mamlaka juu mbinguni, ili sisi wote tutakaolicha jina lake na kuliamini jina lake tupate kuponywa na kuishi chini ya jua katika nchi ya walio hai. Na kwa kuwa Mungu amekutukuza asubuhi ya leo ili upate kulitukuza jina lake, basi Bwana akutendee mema, basi Bwana akuonekanie, basi Bwana akayafute machozi yako, basi Bwana akakumbuke sadaka zako, basi Bwana akatakabali dhabihu zako, basi Bwana akakuonekanie katika njia zako, akayanyoshe mapito yako, akastawishe njia zako, akakufanikisha katika kila uwazalo na kila utakalolikusudia likapate kutendeka. Baba wa utukufu, mfalme wa amani, tuko hapa kwa ajili yako Yesu, uwezaye kufanya mambo makubwa zaidi ya tuombavyo, zaidi tuwazavyo. Yesu mwana wa Mungu, hebu tuonekanie sasa, wainue walioko mavumbini, wakumbuke maskini, wakumbuke wahitaji, wakumbuke wanaolia, wakumbuke matasa, wakumbuke wasiokuwa na kazi, wakumbuke walioachwa, wakumbuke Baba wanyonge, wakumbuke watoto wetu, wakumbuke taifa letu. Kumbuka Baba, umetuepusha mambo mabaya yaliyokuwa yamepangwa kwa ajili ya kutuangusha, kwa ajili ya kutuinamisha, kwa ajili ya kutuhuzunisha, lakini Bwana umeleta faraja. Unatoa faraja kuliko faraja za wanadamu. Unarudisha furaha iliyoibiwa. Unaponya magonjwa, unaganga majeraha. Wale walioumizwa mioyo wanapona.
Unazalisha matasa, leo wataenda kuzaa watoto wa kike na wa kiume. Eria ibobo shikarararababaria ira ibobo shikikarararabashikirorobo ira ibobo shikakarararabobo shika maiboria raiboria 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 orika shikakaria iboria. Wewe unayewafanya wanyama wa mwituni kuzaa, wewe unayefanya wanyama wafugwao kuzaa, wewe unayefanya viumbe wa baharini kuzaa, umewaambia wanadamu wapate kuzaa. Utukufu na heshima zikurudie wewe Mungu wetu. Oria, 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 iboshi kai kai boria boria boria. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Unaweza Bwana, unaweza leo kuokoa, unaweza kuinua vilema, unaweza kuinua waliovunjika, unaweza kuinua waliokata tamaa, unaweza kuwaganga majeraha yao, unaweza kuwakumbuka waliosahauliwa. Unaweza Bwana, unaweza Jehova, unaweza Mtakatifu, unaweza Baba, unaweza, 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 unaweza Yesu. Tutembelee mahali hapa, tutembelee Jehova, tunataka kuona uwepo wako na mkono wako ukitenda maajabu. Unaweza Bwana, unaweza leo, unaweza leo, unaweza leo, unaweza Bwana. Sema anaweza, sema anaweza, anaweza kukukumbuka, anaweza, anaweza Baba, anaweza. Oh, ibobo shikara baba, oh, rika baba, anaweza, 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 anaweza kufanya, anaweza leo, anaweza, anaweza. Oh, oh Jehova, oh Yahweh, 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 anaweza. Oh, anaweza. Oh, haleluya. Unaweza kutenda, anaweza kutenda Baba. Hata sasa anaweza kutenda kwa ajili yako. Hata sasa anaweza kukukumbuka juu ya shida yako uliyo nayo. Anaweza kuyakumbuka maumivu yako. Anaweza. Ori baba sheria. Ori aibobo shika. Ori aibobo shika. Ori aibobo shika. Oria, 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 oria. Kuna watu hapa wamevunjika moyo. Kuna watu hapa wamekata tamaa. Kuna watu hapa wana njaa, wanataka kushibishwa, wana kiu. Ee Bwana, watembelee, waguse. Unaweza Bwana. Oria ibobo shika rebo. Oria ibobo shika raba shika. Ori, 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 Lord Jesus. We glorify your name, Lord Jesus. We lift up your name, Lord Jesus. We adore you, Lord Jesus. Reveal to us this wonderful morning. Manifest to us, Lord. Holy Spirit, Holy Spirit, lead us.
Mambo makubwa duniani.
Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit. Asante Roho wa Bwana, Asoro Mtakatifu, ninaona uwepo wako, ninaona mkono wako ukitembea, ukigusa watu hapa, ukigusa fulani hapo. Mama huyo amekuwa na matatizo mengi, ameguswa, ameguswa mama huyo, ameguswa, amekumbukwa, amekumbukwa. Machozi yako leo Bwana anaenda kuyafuta. Asante Roho Mtakatifu kwa kutuhudumia. Eri bashekeriai bobo riai boria iri aibobo shikarea boboria katare kantoria ibo shikakara boboria eri bobo shikiria ibaba shaya naikai boko karia ibobo shikara bobotika. Asante Roho Mtakatifu kwa wema wako na uaminifu wako kulihudumia kusanyiko. Watoto wako tuko hapa, wengine tunalia, tuna machozi, ukayafute machozi hayo, ukakumbuke wanyonge walioko mavumbini, ukawapandishe, na maskini walioko jaani, wengine hawana hata chakula, wengine hawana hata mahala pa kulala, wengine hawana hata magodoro ya kulalia, wengine hawana hata mahala pa kutia miguu yao wala kulaza vichwa vyao. Leo umesema utawakumbuka na kuwafuta machozi yao. Ori basheke riai boboshi eri baba bashikantara bobori. Hata wale ambao wamefungwa matumbo yao leo wanaenda kufunguliwa matumbo yao. Walioambukizwa ukimwi wanaenda kupona, walioambukizwa magonjwa ya gonoria wanaenda kupona, waliosahauliwa wanaenda kukumbukwa. Ori bashekeri antaka babariaka iri aibobo shika kabababashika ori baba shika raraboria raboria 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 iri boko shika kabababarianta. Wale ambao wamehuzunika siku nyingi, kicheko kinaenda kuwarejea, na mwezi wa kushangilia na kutetemeka kunakuja. Mwezi wa sita watu wanaenda kushangilia na kutetemeka, watashangilia utukufu wa Bwana utakapowaangukia. Na leo utukufu wa Bwana ukawaangukie, na leo uwepo wa Bwana ukawaatamie. Mpe Bwana makofi, piga makofi. We, haleluya. Tulia, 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 tulia. Roho Bwana anafanya kazi hapa. Roho Bwana anafanya operation sasa. Hebu tulia, nyamaza kimya. Tulia, tulia, tulia. Roho za manabii hutii manabii. Roho za wana manabii hutii manabii. Roho Mtakatifu anaenda kufanya kazi sasa hivi. Tulia. Tafakari ulipokuwa na sasa uko wapi? Tafakari. Unataka Mungu akutendee nini? Sema unachotaka sasa. Sema unachotaka sasa. Sema unachotaka sasa. Sema unachotaka Bwana atende. Amen. Amen. Haya, tukae. Tukae. Hii inaitwa adoration. Unajua mkiabudu mkao wakavu wakavu, Mungu hawezi kufanya. Tulia wewe, tulia. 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 Wewe mpe simu yake, mpe simu yake aende. Wewe tulia.
Unaleta usukuma wako hapa. Unafanyaje? Unasemaje? Nitakuvunja miguu sasa hivi. Haya, ondoka sasa. Chomoka. Toka pepo. Ndio hayo mapandikizi hayo. Niliwaambia watachomokaga wenyewe, wanajifichaga humu. Shangilia, shangilia. Hapa afungwagi mtu hapa. Mmeona eh? Mmeona eh? Mlete huyo nimwekee mkono. Huyu si ndiye amepata mchumba. Jamani, huyu si ndiye kapata mchumba form 6. Jamani, we mchumba form 6 umemfanyaje? Basi, basi mwanangu, basi, basi. Na mchumba atakuoa tu, usiwe na wasiwasi. Kauchungu. Miaka 21 anatafuta mchumba, alikuwa hajapata. Kapata form 6. Haya, mbebe mpeleke kule tuendelee. Haya, asante, Mungu awabariki. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Piga makofi. Sema huyu Yesu. Sema huyu Yesu anashangaza. Ujumbe unasema hakuna jina lingine walilopewa wanadamu isipokuwa jina la Yesu. Hakuna jina jingine tulilopewa wanadamu isipokuwa jina la nani? Yako majina mengi duniani ya wafalme, ya wenye mamlaka, ya watawala, ya mashetani, ya mapepo na majini. Yako majina ya waganga mnaowajua, ambao mliwaheshimu mkawatumikia. Iko miungu ya baba zenu mlioijua, mlitolea sadaka na kafara. Iko miti mikubwa mlioenda kuabudu. Yako mawe makubwa mlioenda kuabudu baharini na mitoni na kwenye mabwawa. Majina mengi ya magonjwa, mara ukimwi inaitwa AIDS kwa Kiingereza, iko kansa, iko bawasiri inaita mangondi kwa Kisukuma. Majina yote. Lakini majina yote hayo hakuna jina moja lililonenwa katika kuokoa. Waganga hawakuokoa, na ndio maana leo mko hapa, maana walishindwa kuwaokoa, lakini Yesu akawaokoa, akawahamisha, akawaingiza kwenye ufalme wa nuru. Yeye awezaye kufanya mambo makubwa, sawa sawa na Waefeso 3:20, anaweza kufanya mambo makubwa kuliko tuwazavyo, kuliko tuombavyo. Majina yote ya ndoto zote uliwahi kuota, biashara zote ulizowahi kufanya, makampuni yote uliwahi kusikia, dini zote zina majina, lakini liko jina moja linaitwa jina la Yesu. Kuna mahali nilipokuwa na tafsiri yale niliyoyasikia, nikasikia sauti inamwambia Yesu, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 3 mstari wa 17.
Huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Na jina hilo alilirithi kutoka kwa baba yake, lilikuwa jina la Mungu akampa yeye. Kwa hivyo jina la Mungu linaitwa Yahweh, Yeshua Mashi au Yeshua. Yesu ni katika Agano Jipya, lakini Agano la Kale lilimtambua Yesu kama Yeshua au Yoshua. Baadaye wakaliunganisha likaitwa Yahweh. Yahweh kwa lugha ya Kiebrania. Kiaramaiki anaitwa Yeshua au Masihi aliyetiwa mafuta kwa ajili ya kuwaokoa wanadamu na dhambi zao. Leo yuko mahali hapa kwa ajili ya kuja kukuinua wewe, kukutoa kwenye mavumbi yako, kukutoa kwenye takataka, kukutoa kwenye jaa lako, kukutoa kwenye huzuni yako, kukutoa kwenye matatizo ambayo uliyapa kipaumbele, kukutoa kwenye shida ambazo ulizipa umuhimu, kukutoa kwenye magonjwa ambayo ulisema ni ya kwako. Watu wanamiliki mali, wewe unamiliki magonjwa. Watu wanamiliki ng'ombe wanakunywa maziwa, wewe unamiliki chawa na kunguni na viroboto na panya nyumbani kwako. Leo Yeshua Masia yuko hapa kwa ajili ya kukuhudumia, kuhakikisha vitu vilivyokuzonga songa na matatizo yaliyokushikilia na mizigo uliyobeba na umekuja nayo. Amesema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapa pumziko. Huyu mwenye kutoa pumziko anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ukienda kitabu cha Injili ya Mathayo tena sura ya 17 mstari wa 5, anasema huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Wangapi tuko hapa tayari kumsikiliza Yesu? Wangapi wako tayari kusikiliza Yesu? Anasema msikilizeni yeye. Tunaweza tukawasikiliza wakuu wa dunia wakatoa amri na maagizo, tukayatii tukayatenda. Lakini Yesu anasema nisikilizeni mimi. Wakamuuliza, tufanyeje tupate kuzitenda kazi za Bwana? Akasema mwaminini Mungu, mwaminini na yeye aliyempeleka, yani Yesu. Yesu alipelekwa kwetu, na ndio maana leo tunaitwa wana wa Mungu aliye hai, kwa sababu tulinunuliwa kwa damu ya thamani. Hiyo damu ya thamani ilipomwagika pale Golgotha inanena mema mpaka leo. Inakunenea wewe mwenye matatizo, inakunenea wewe uliye mgonjwa, inakunenea wewe ambaye umelemewa na mizigo ya dhambi. Mizigo ya dhambi ni kukataa kuamini juu ya jina la Yesu. Leo jina la Yesu litakukomboa na litaanza kufanya mageuzi kwenye moyo wako na kwenye fikra zako. Leo utaanza kuwaza na kufikiri vizuri. Angalia watu ambao wako tayari kuvunjika, leo wanapigwa na wanapigika, na ndio maana tuliita mwezi wa makimbilio, ili watu wakimbilie kwa Yesu, wapokee uzima, wapokee uponyaji. Haleluya. Katika kitabu cha Zaburi, Zaburi ya pili, Zaburi sura ya pili mstari wa 7. Nitaihubiri amri, Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako, na miisho ya dunia kuwa miliki yako. Utawaponda kwa fimbo ya chuma na kuwavunja kama chombo cha mfinyanzi. Na sasa enyi wafalme, fanyeni akili, enyi waamuzi wa dunia, mwadhibiwe, mtumikieni Bwana kwa kicho, shangilieni kwa kutetemeka. Mwezi unaokuja wa Juni utaitwa kushangilia katika kutetemeka. Shangilieni katika Kwa sababu gani? Huyu Yesu anaenda kufanya mambo makubwa juu ya maisha yako. Huyu Yesu anaenda kufanya mambo makubwa juu ya taifa lako. Huyu Yesu anaenda kufanya mambo makubwa kwenye familia yako. Huyu Yesu anaenda kubadilisha, to turn around yale ambayo ulikuwa unayaona hayawezekani yanaweza kuwezekana. Huyu Yesu anaweza kukuondolea mizigo yako yote ambayo umebeba, umesumbuka nayo, na wakati mwingine umejaribu na kujitahidi wewe mwenyewe, lakini Yesu amesema tuje kwake tunaosumbuka. Usisumbuke juu ya jambo lolote, usisumbuke au usisumbuliwe juu ya jambo lolote, na wala asiwepo mtu wa kukusumbua juu ya maisha yako. Wako watu ambao wanaona jinsi hali yako ilivyo nje, lakini Yesu tayari ameshasema, nimekukomboa mwanangu, nimekutakasa mwanangu, nimekuinua mwanangu, nimekukumbuka mwanangu, nitakufuta machozi yako. Leo machozi yako hayatakumbukwa, leo msiba wako hautakumbukwa, leo maisha yako yaliyokuwa duni Bwana anaenda kukuinua. Yuko tayari kuinua, maana yeye ni Mungu wa kuinua na kuponya. Anaweza kufanya. Mwambie anaweza kufanya. Nataka leo Yesu afanye. Nataka leo Yesu atende. Nataka leo Yesu anikumbuke. Akumbuke kilio chako na msiba wako ukome. Misiba yenu inakoma. Kuna watu wana misiba hapa inaenda kukoma. Mwambie jirani yako msiba wako unaenda kukoma. Tumekuwa na misiba mingi. Nataka misiba nyumbani kwako uisikie kwa majirani zako. Misiba uisikie wapi? Misiba katika ndoa uisikie kwa jirani yako. Misiba ya magonjwa uisikie kwa majirani yako. Misiba ya matatizo uisikie kwa majirani zako. Misiba ya shida uisikie huko huko. Sema huko huko huko. Huko huko huko. Wewe usio miongoni mwa wabeba mizigo, usio miongoni mwa wabeba matatizo, usio miongoni mwa wakulialia. Usihuzunike. Yuko mleta furaha, yuko mleta faraja. Mimi amenifariji, mimi amenifariji. Ninapotembea hapa naamini kabisa, yaani hakuna chochote ninachoweza kupungukiwa, kwa kuwa mimi ninaye mtu anaitwa Yesu ambaye anakaa ndani yangu na ananilisha, aliyesema nisisumbukie maisha. Usisumbukie maisha, usisumbukie vitu vingi. Watu wengi wanasumbuliwa na maisha, wanaongozwa na maisha, wanaogopa maisha, wanaongozwa na maisha. Usiongozwe na maisha, ongozwa na neno la Mungu linalosema leo kwamba atakukomboa siku ya msiba wako, siku ya kilio chako. Bwana atakufurahia kwa kuimba. Mungu yuko tayari kuimba, ambaye tumemtukuza na kumwabudu, huyu ambaye mataifa yote wanamkubali, wanasema wewe ni Bwana, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Na Mungu hawezi kushindwa kukupa mtoto, na Mungu hawezi kushindwa kukupa kazi, na Mungu hawezi kushindwa kukufungua masikio yako, na Mungu hawezi kushindwa kukufungua juu ya kifungo chako. Yuko tayari kutenda, yuko tayari kufanya. Haleluya. Sema huyu Yesu, huyu Yesu anashangaza. Nataka leo anishangaze. Na ndio maana nauendea mwezi wa kushangilia kwa kutetemeka. Yaani utakuwa unashangilia mpaka unatetemeka, maana kuna vitu vinaenda kufanyika hapa hujawahi kuona na haijawahi kutokea. Mungu anaenda kukukumbuka. Mungu anaenda kukukumbuka wapendwa. Anaenda kukumbuka. Kuna watu wametafuta mtaji miaka nenda rudi, hawajawahi kuona, mpaka wameacha hata kuabudu. Lakini nataka nikwambia, mtaji unao wewe, ili mradi uamini kwamba anaweza kufanya, anaweza kutenda zaidi ya niombavyo. Haleluya! Iambie nafsi yako, anaweza kufanya. Hata tatizo nililonalo leo siondoki nalo. Hata ugonjwa niliokuja nao siondoki nao. Hata mizigo niliyokuja nayo siwezi kurudi nayo. Uhitaji nilionao katika ndoa, katika maisha ya mahusiano, sitarudi nao. Kilio chako mwisho, msiba wako Mwisho. Yesu alimkuta yule mwanamke aliyekuwa amepindama miaka 38. Kwetu wanaita ibango. Ibango ni kuwa na nundu huku, na alikuwa anatembea. Wakasema huyu imempasa na yeye kufunguliwa kifungo chake miaka 38, kwa sababu ni mwana wa Ibrahimu. Na sisi ni wana wa Ibrahimu katika Kristo Yesu, maana tumewarithi kwa sababu ya Ibrahimu na tumezaliwa kwa imani katika Kristo Yesu kwa ajili ya Ibrahimu, kwa sababu Yesu alituzaa kwa njia ya imani tulipoamua kumwamini. Nataka nikuambie leo, msiba wako utakoma. Msiba wako utakoma. Yamkini unajiona hivyo ulivyo, lakini Mungu anakuona wewe ni tofauti na jinsi unavyojiona. Mungu anavyokuangalia sivyo anavyokuona wewe. Mungu anakuangalia tofauti kuliko wewe unavyojitazama, unavyojikagua. Unasikia vichomi, unasikia mwili unauma, unasikia kichwa kieleweki, unaona unavyovifanya havifanikiwi, kwa sababu ni wewe unayejiongoza, unajisumbua mwenyewe, unahangaika mwenyewe. Yeye ametuambia tusihangaikie kitu, tusisumbuke. Wasumbukaji wako wengi, wahangaikaji wako wengi, na ndio maana wanaamka asubuhi wanapiga miayo na hawajui mkate uko wapi. Yesu yuko tayari kukulisha, yuko tayari kuhakikisha unakula unashiba, yuko tayari kuhakikisha nyumba yako chakula hakipungui, yuko tayari kuhakikisha fedha haikatiki, yuko tayari kuhakikisha una utoshelevu. Yesu anaweza kukupa utoshelevu. Sema, Yesu anaweza kunipa utoshelevu. Mimi huyu Yesu nimejifunza mambo mengi. Wakati ule nilipokuwa najihangaisha mwenyewe, wakati ule nilipokuwa najitumainia mwenyewe na kutegemea akili zangu mwenyewe, nilikuwa naugua sana. Nilikuwa na pressure, naanguka, nazimia, nakauka mifupa, nakonda, na pia nafunga na kuomba, lakini magonjwa yalikuwa yakiniandama. Ilibidi kwanza nimuhoji Mungu, hivi ndio mapenzi yako nife katika umri huu au bado? Haleluya! Bwana alinyamaza. Katika msiba wangu Bwana alinyamaza. Ilibidi nijifunze kwa upya jinsi ya kukaa chini na kutafakari. Kwa nini Yesu alikuja kwa ajili yetu? Alikuja kutafuta wale waliopotea. Miongoni mwao alikuwa mimi niliyekuwa nimepotea, kwa sababu nilitegemea akili zangu, nikategemea kabila langu, nikategemea elimu, nikategemea kazi na biashara na fedha nilizokuwa nazo, na sikupata majibu, hata sauti ya Mungu sikusikia, kwa sababu nilijiongoza mwenyewe. Sikutaka kumpa nafasi Yesu ili aingie moyoni mwangu. Neno lake linasema, tazama nasimama mlangoni na bisha, mtu akifungua mlango wake, mlango wa moyo wake, nitaingia ndani yake na kukaa ndani yake. Nitakaa pamoja naye, nitakula pamoja. Aha. Kwa hivyo ukimkaribisha Yesu moyoni mwako, akakaa pamoja na wewe, atakula pamoja na wewe, kula pamoja na wewe mema ya nchi, afya, uzima wako. Na neno lake linasema nitakurudishia afya yako. Maana kuna mtu ameiba hiyo afya, kuna mtu ambaye amekuibia hiyo afya, kuna mtu ambaye amekuibia hiyo afya. Na leo Yesu anasema atairejesha, atairudisha. Yeye ni Mungu arejeshaye baada ya kukukomboa, baada ya kukuhamisha ukaingia kwenye ufalme wake, tayari unaanza kula mema ya nchi. Haleluya. Huyu anaitwa Bwana wa mabwana. Msikieni yeye, msikilizeni. Hebu kaa chini utafakari hapo ulipo. Hivi kwa nini matatizo haya yaishi? Hapo ulipo jiulize. Na yeye amesema nimekuja kutafuta waliopotea. Ukawepo wewe, nikawepo mimi. Je, uko tayari wewe kutafutwa? Uko tayari wewe kurudishwa? Uko tayari wewe kukombolewa? Uko tayari wewe kurejeshwa? Je, uko tayari kurudishwa afya yako? Je, uko tayari kukupa matumaini mapya? Je, uko tayari kuacha mizigo yako?
Au unaendelea kuibeba kama wale kabila la Waruguru walikuwa wanapanda zamani gari, wanabeba mizigo yao na mafurushi. Makondakta wanawaambia shusha mzigo, wanasema nimemkomoa dereva. Yaani amebeba mzigo lakini eti anamkomoa dereva. Alitakiwa ashuke Shunu, anaenda kushuka Kagongwa. Wanamuuliza mbona umeshukia Kagongwa? Anasema nimemkomoa dereva. Wewe endelea kumkomoa shetani. Mungu akomolewi. Ukiambiwa maneno ya uzima, si umemwona hapa Msukuma, kichaa cha Kisukuma cha wanaitwa nini wale wa Bariadi? Wa nini? Wanyantuzu. Umeona kichaa cha Kinyantuzu? Na alisimama hapa akasema alikuwa ananichukia. Mmeiona roho iliyoko ndani yake. Hajakubali kuokoka. Hajakubali. Na matusi katoa hapa. Sasa nimemwambia nitakuvunja miguu. Nimemaliza hiyo. Imeisha hiyo. Humu alikai pando la ibilisi humu. Bebeshi. Humu ukiingia na vyako, aidha viache uanze na Yesu. Lakini ukija wewe unasema mimi ngoja nikae nikawanyonye nguvu nizidi wewe unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Haleluya. Tutaenda kushangilia kwa kutetemeka. Huyu Yesu ni wa ajabu. Nakwambia hivi, nyumba yako ina mapungufu mengi. Ni kweli sio kweli? Jiko leo halicheki. Na pengine hata kiberiti nyumbani hakuna, chumvi hakuna, hata mkaa wa kupikia hakuna, hata mafuta hakuna. Nataka ukitoka hapa ukutane na muujiza wako jikoni. Utakutana na muujiza wako mlangoni, wakati unaingia mlangoni. Nakwambia hivi, utachekea chooni. Huyu Yesu baada hajakuchekesha atakwenda kukuchekesha, na ndio maana utashangilia mpaka utetemeke. Watu wanatuombea mabaya, watu wanaturushia mishale, watu wanatulaani, wanasema hawatafanikiwa hao. Mwenye akili utulia, ungojea. Kitabu cha Maombolezo sura ya 3 25. Tuanze 24. Bwana ndiye fungu langu, husema nafsi yangu, kwa hiyo nitamtumaini yeye. Bwana ni mwema kwa hao wamungojeao, kwa hiyo nafsi mtafutayo. Ni vema mtu autarajie wokovu wa Bwana na kuongojea kwa utulivu. Malizia kwa nini? Ni vema mwanadamu aichukue nira yake wakati wa ujana wake. Ngojea. Kungojea ni persevere. Kupasevere au perseverance. Yaani wewe unangojea, unatulia, unasubiri Bwana afanye. Unasubiri Bwana atende. Wewe umekuja umeomba hapa. Umetoa sadaka yako hapa ya dhabihu za sifa. Umemuinua, umemwadibisha, umemwadhimisha, umemtukuza. Alafu unasubiri Bwana atende katika utulivu. Na ndio maana mtu ukiwa na akili ya kichaa sio rahisi Mungu akasema na wewe. Inabidi uwe na akili timamu. Na ndio maana mpaka vichaa wanakuja wanafunguliwa, ndio wanaanza kuelewa kile ambacho Mungu alikuwa anataka wafanye. Sikiliza.
Ni vema mtu, Bwana ni mwema kwa hao wamngojeao, kwa hiyo nafsi imtafutayo. Ni vema mtu autarajie wokovu wa Bwana na kungojea kwa utulivu. Yesu anatakiwa umsikilize wakati anabisha. When Jesus knock, Yesu anapogonga mlangoni, sikiliza anayegonga nani? Nani? Tazama nasimama mlangoni, ni Ufunuo 3:20. Tazama nasimama mlangoni nabisha. Mtu atakayesikia sauti yangu na kufungua mlango wa moyo wake, nitaingia ndani yake, nitakaa pamoja naye, nitakula naye. Kuna wimbo tulikuwa tunaimba, tutakula naye. Mnaukumbuka? Tutakaa na, tutakula na. Subiri Yesu leo akulishe. Wewe unafikiri ni kazi yako? Wewe unafikiri ni biashara yako inayokulisha? Wewe unafikiri ni wazazi wako wanaokulisha? Wewe unafikiri ni elimu yako inayokulisha? Subiri Yesu atakulisha, ili mradi fungua moyo. Fungua moyo wako Bwana Yesu aingie. Wangapi wamefungua mioyo hapa? Sema mwa. Unafanyaje? Aingie. Alafu atakulisha. Atashughulika na mahitaji yako. Atashughulika na hao watesi wa kutesao, na yeye atakuwa mtesi wa kutesao. Atasimama kinyume na maadui zake, sawa sawa na Zaburi 68 mstari wa kwanza. Bwana huinuka, maadui zake wakatawanyika. Leo watatawanyika na watakuwa sio kitu. Mnawaona wameanza kutawanyika. Kumbe mtu anapandwa, anavizia vizia, aone kama umekaa kiasara hasara. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya jinsi uwazavyo, jinsi uombavyo. Mungu hudhihirisha hata wanaokuchukia. Mungu hudhihirisha hata wanaokutega mitego. Mungu hudhihirisha wanaokurushia mishale. Usiogope. Sisi kazi yetu tunaijua Bwana. Tunajua, tunasikiliza, tunangoja. Bwana anatuongoza. Wewe ngoja Bwana akuongoze. Usijiongoze mwenyewe. Ng'ombe wakikosa mchungaji huenda kula mazao ya watu, huenda kuharibu mali za watu. Watoto wakikosa wachungaji wanaenda kudokoa na kuwa wezi na vibaka. Wamezaliwa kwa sababu walikosa mchungaji. Yesu ni mchungaji mwema. Anasema mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Hao ni mbwa mwitu. Mbwa mwitu kazi yake ni kuiba, ni kuchinja na kuharibu. Haleluya. Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba pasipo kwa njia mimi. Huyu mwanaye mpendwa, anayependezwa naye, ndiye tunatakiwa tumsikilize. Hebu msikilize hizi wiki mbili zilizobakia. Hizi wiki mbili zilizobakia, msikilize. Msikilizeni kwa utulivu. Unyamaze kimya. Uyaweke mambo yako mbele za Bwana, na atakuinamia na kukuelekezea sikio lake. Atakuponya, atakutoa shimoni, atakutoa kwenye tundu la uharibifu, atakutoa. Yeye kazi yake ni kutuhamisha. Anatuingiza mahali palipo salama. Na ndio maana mwezi huu ulikuwa unaitwa mwezi wa makimbilio. Wote wanaomkimbilia wanakuwa salama, maana kwake ni ngome imara, ngome salama. Waliokimbilia kwake wakawa salama. Yesu ni mwamba imara, ni ngome imara, waliomkimbilia wakawa. Angalia hata ule umati wa makutano waliokuwa wanamfuata Yesu. Walikuwa hawana kazi wale, walikuwa hawana chakula wale, lakini walikuwa wanajua kwa Yesu huku tunakokwenda tutakula na kunywa. Soma vizuri Biblia. Makutano wakamsonga na ukawa na uhakika wa kula. Wewe mwendee Yesu, utakuwa na uhakika wa kula na kunywa. Hutakosa chochote kile unachokihitaji. Maana amesema usisumbukie maisha yako, sumbuka kumpata Yesu. Ukimpata Yesu ambaye ni bando linalotosheleza, Kifurushi, total package, full bundle. Ndani yake kuna uzima, ndani yake kuna uponyaji. Tunapolitaja jina la Yesu, viwete wanatembea, vipofu wanapata kuona, matasa wanazaa, vilema wanainuka, wenye dhambi wanaokoka, wakoma wanatakasika, wasiozaa wanazaa, watoto wanaoiba wanaanza kuwa watu wema. Hili jina ni hatari. Hili jina ni hatari. Ndugu yangu yule pale Kasanga, siku moja uliniambia kwamba, uliniambia nini? Kesha kwenda kufanya vipimo, vilikuwa njoo. Vipimo vya nini? Tena hajawahi kushuhudia. Hebu mpe mic huyu aseme. Umuone na usomi wake huyu, lakini alihangaika huyu. Tatizo dogo lilimhangaisha. Ulienda mpaka wapi? Alienda mpaka Lugalo, kuna hospitali yetu ya jeshi pale Lugalo kupima. Ulikuwa nini tatizo? Hebu sema.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu alinitendea muujiza. Kwa kweli nilikuwa nasumbuliwa sana na kikohozi, kifua
Kisichoisha.
kisichoisha,
Na ajui kimetoka na wapi, kinasababishwa na
na sikujua kwa kweli kimetoka wapi wala kimesababishwa na nini. Siku moja nikaja nikamwambia mtu wa Mungu hapa, hiki kikohozi hakiponi, kina muda mrefu kinanisumbua. Sasa nimeona nije mbele yako hapa nikishtaki uniombee. Akaniombea, lakini nilikuwa nimehangaika kwa sababu nimepima hospitali nyingi, nimekwenda mpaka Lugalo, sikuweza kupata ahueni au nafuu. Lakini namshukuru Mungu, baadaye nirudi nikamwambia baba, akaendelea kuniombea. Oh, Mungu ni mzuri, Mungu ni mwema. Sasa hivi si jambo, nimepona, mnaniona niko salama.
Sasa hivi yuko sawa.
Asante sana.
Unajua, ngoja nikwambie, shetani analeta mashaka, anapandikiza kitu ambacho kitakusumbua, na kama hutapata mahala pa kukimbilia kitakuua. Tangazo la kifo linaanzia kwenye kikohozi. Ukienda wanakupima sema una TB. Ukimwi. Unaambiwa. Sasa mashaka yanaanza kujengwa. Unajua sasa ndio nimekufa. Ndio sasa unaenda Lugalo, unaenda kwa maprofesa, wanafanya blood culture, wanapima makohozi. Unatoa hela tu. Toa. Tena wanakupa matumaini, kesho kliniki yako tarehe fulani. Unaenda. Ikifika tu tarehe, umeshapanda basi. Umo kwenye basi kuna vitu viwili, kufika au kutokufika. Shetani anakupandikizia tatizo au jaribu ili ujichanganye, uache kuanza na Yesu, ufie njiani. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya yale tu yaombayo, yale tu yawazayo. Nataka nikuambie, Yesu atashughulikia tatizo lako leo, sio kesho. Ili mradi uliamini jina lake. Tunapolitaja magonjwa yasiyoeleweka yametoka wapi? Yanakimbia. Na sasa kuna watu wanapona hapa bila hata kuwawekea mikono. Jana nilikuwa na huduma ya watoto. Nilianza na watoto wenye hasira. Nilishangaa. Mpaka na kitoto kidogo kina hasira, kinasema naziraga, narusha na miguu. Nilikuwa na mdogo wangu wa baba mkubwa. Alikuwa mdogo. Alikuwaga na hasira yule mtoto. Hakufika hata umri wa miaka 30, alikufa. Hasira. Nakwambia hivi, kama una hasira leo, iondoe, utakufa kabla ya siku zako.